Mtazamaji wa Mashwishwi TV, MTV kubwa kabisa Tanzania, bado tuko around tunatafuta update zote za mipira kwa sababu wiki hii imekuwa ni ya moto sana, imekuwa ni yenye joto mno. Young Africa iko uwanjani pamoja na Simba Sport Club pia iko uwanjani, lakini zote ziko away, haziko Tanzania, haziko Dar es Salaam. Na moja ya watu mashuhuri kabisa katika ushabiki tuliokuwa naye hapa ni Mudi Nguli ambaye tumemkuta maeneo yake fulani hivi ya kujidai, tukasema tukae tuzungumze naye maneno mawili matatu na atupe update za Simba Sport Club. Kweli kuna lolote linafanyika? Mudi Nguli, inakuwaje kaka?
Bana fresh, niambie ndugu yangu.
Da, fresh kabisa. Mudi Nguli, kuna minong'ono inasema kwamba si Simba wala si Yanga kufika robo fainali kwa ligi hii ya klabu bingwa kwa hapa tulipofikia, kwa matokeo waliotuonyesha. Sijui upande wako wewe kama shabiki kindakindaki wa Simba Sport Club, ambapo tarehe 9 siku ya Jumamosi unaingia uwanjani, unaona kitu gani? Umeona mazoezi yaliyopita mawili matatu, umeona kitu gani? Kuna jambo lolote linaweza likafanyika kwa upande wa uchanya katika Simba Sport Club ambapo tarehe 9 wanakiputa?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa timu yetu kufika salama. Hilo jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini cha pili mimi nacho kiona kwenye klabu yangu, yani uhakika wa kufuzu tunao mkubwa sana. Kwa sababu tuna pointi 4, tuna pointi 2 mpaka dakika hii. Na tunaenda kucheza mechi ugenini. Kule sisi tunachokihitaji tusiipoteze ile mechi. Ile mechi tukiwa tumeshindwa kuchukua alama 3, basi tuondoke na alama 1, tutakuwa na 3. Tunarudi nao wale moja kwa moja hapa kwetu. Yaani hesabu yote tunakuja kuifungia katika uwanja wetu wa Benjamin Mkapa. Hapa ndo tunafunga hesabu zote na kufuzu tunafuzu hapa. Mechi ya mwisho tunaenda kwa ajili ya kuwakilisha, sio kama tunaenda kwa ajili ya kuitafuta nafasi ya kufuzu. Kwa hiyo ninaamini kabisa na nilibahatika kuyaona mazoezi timu kabla haijaondoka. Kwa kweli timu yangu ina hali na nguvu, wachezaji unawaona sasa hivi. Kwanza yule Benchikha anatisha. Ni kocha ambaye yuko serious sana. Na ni kocha ambaye hataki mzaa mzaa yani katika swala la mazoezi. Kwa hiyo kutokana na hali ile kila mchezaji sasa hivi yani ameenda kwa kujitambua, ni kwamba ameona kabisa kwamba hii nafasi tuliokuwa nayo sio ya kuifanyia masiala na ni nafasi ngumu sana. Na tunahitaji kwenda robo finali kwa sababu robo finali ndo maisha yetu. Sijui umeelewa? Na huyu kocha ameahidi kabisa kwamba amesema kabisa Simba anaivukisha robo finali kwa mara ya kwanza. Na kocha kishaongea, wewe ni nani wa kubisha? Kwa hiyo tunaamini timu yetu na nafasi tunayo bado, na naamini kabisa taswira inaenda kuanzia kuonekana Morocco kule kwa ajili ya kwenda robo finali.
Mudi Nguli, Wydad sio timu ya kubeza, lakini pia hapo hapo Wydad ina sasa hivi wanasema adui yako muombe njaa, jambo ambalo wewe katikati ulikuwa nalo, Wydad sasa hivi ndo wanalo huko kwao. Ni wahanga sasa hivi wa mambo fulani ambao wamekaa tofauti. Upande wako wewe unaona ni advantage kwako kana kwamba unakwenda kwa watu ambao bado wanatafutana hawajakaa sawa, unaona kabisa kwamba ushindi upo na sio draw wala kufungwa.
Wydad ni timu kubwa, ni timu bora, lakini yenyewe wanaijua Simba ni timu gani. Nikisema hivyo, na ndio maana kutokana naijua Simba ameshindwa kucheza hii game katika viwanja vyake, ameamua kuhama. Yaani sababu ya kuhama yote ni sababu tosha ya kujua kwamba Simba ni kitu gani. Sijui umeelewa? Ameweza kuondoka na sisi nataka tumdhihirishie kwamba Simba haiamiwi viwanja. Kiwanja chochote utakacho pointi wewe, Simba yuko nayo tayari na tutaingia, tutakupigia mpira kama kwa kiwanja kile ambacho umeweza kukikimbia. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba tayari ni taswira ya yeye kukimbia uwanja wake kwenda sehemu nyingine kuhamisha game tayari ishaonesha kwamba mechi kishaanza kuiogopa. Kwa hiyo sisi tuko kwa ajili ya hiyo na tunaenda ili kusudio letu tatakiwa yani taswira ya kufuzu tatakiwa tuianzie kwa Wydad. Bila
Taswira ya kufuzu mnatakiwa mwanzie kwa Wydad. Tumeona kocha wa Wydad nadhani wamempa kama mechi 3 hivi. Kocha wenu nyinyi benchi kando kwanza anaanza, na tuliona baadhi ya mashabiki wakionekana kubeza mechi iliyopita wakisema kwamba benchi ka sijui bado hajakaa sawa, bado kuna wachezaji tunawaona kabisa wana ile move ya nje ya viongozi. Kuna mchezaji kama sijui Baleke kama sijakosea, alikuwa na mpira itakiwa ashinde, lakini yeye na nyavu tu, lakini hajashinda, mwisho wa siku kampa mtu.
Unaona? Kwa hiyo ile baadhi ya mashabiki wametafsiri kama ni mpira wa kufundishwa kwamba ukifika pale usifunge, mpe mtu fulani. Upande wako wewe pia ulikuwa ni mmoja wa watu ambao wanambeza kocha kwa sababu kocha alikuwa ndo kwanza mechi yake ya kwanza. Wale wamempa kocha wao mechi tatu. Wewe ni mapema sana, sana mnampa muda au unaona kabisa kocha wenu falsafa yake kidogo haiko sawa?
Mimi kwa kweli kwa kocha huyu sijamtoa mapungufu mpaka dakika hii. Ni kocha ambaye amekuja kuibadilisha timu yetu. Na mechi ya kwanza tu umeiona mwenyewe timu jinsi ilivyokuwa inacheza. Unaona kabisa timu kitu gani kinatafuta. Timu inasonga, timu inatafuta nafasi. Unaona kabisa kwamba kitu gani kinatafutwa, sijui umeelewa. Wanaotoa ya makosa kwa huyu kocha, ujue kila mshabiki ana tafsiri yake ya kuongea, kwa sababu ni baraza huru la kuongea, kwa hiyo kila mmoja anaongea. Lakini kwa ukosaji wa goli kwa Baleke, sio sababu ya kwamba ni mhukumu kocha au ni mhukumu Baleke. Mchezaji yoyote mkubwa washakosa magoli. Wachezaji wengi tu, hata kina Cristiano Ronaldo, kina Messi washakosa magoli ambayo ya wazi. Sio magoli, wamekosa mpaka penalty ambayo yeye na kipa tu ndio wanaoangaliwa, wamekosa. Kwa hiyo siwezi kulaumu mimi kwa Baleke kukosa goli. Mimi nasema tu ni kwamba yale ni makosa ambayo yamefanyika na mrekebishaji wa yale makosa ni mwalimu. Kwa hiyo naamini kabisa, na ndio maana timu ilivyocheza kule, waliamua kurudi Tanzania moja kwa moja ili kuzidi kujiandaa vyema, ili muda nao kocha aweze kukaa na wachezaji wake, azidi kuwapa madini yake aliyokuwa nayo waweze kwenda kuwafanyia kazi Morocco. Lakini mimi naamini kabisa kwamba yale makosa sidhani kama atajirudia, kwa sababu yashapikwa na tayari yashafanyiwa kazi. Kwa hiyo tunategemea faida, hatutegemei hasara tena kama ile.
Moja ya mechi ya Simba Sports Club nadhani ilikuwa ni na ASEC Mimosas kama nitakuwa sijakosea. Baadhi ya mashabiki walitoka uwanjani wakiwa wanabeza kwamba hatuji tena uwanjani, hatuji tena uwanjani kutokana na matokeo yaliyotokea hapo Lupaso, uwanja wa Benjamin Mkapa. Na mnasema mnakwenda na mnarudi nao. Unaona, kwa maana ya Wydad. Wydad mnakwenda mnacheza alafu mnarudi nao hapa nyumbani. Mmejiandaaje kama mashabiki ambao nyie mnawahamasisha mashabiki wenzenu kuja kuwajaza uwanja, na mashabiki wenzenu walionekana siku ile kusema kwamba hatuji tena uwanjani kutokana na timu bado inatudisappoint sisi ambao tunaumia na timu yetu, sisi ambao tunagaramia tunatoka mikoani na vitu kama hivyo. Mmejiandaaje na kitu kama hicho?
Yaani sasa hivi sasa wakati tuliojiandaa ndio kwenda kuujaza ule uwanja. Mechi wanaorudi nao wale itakuwa ni mechi ya vioja, kwa sababu naamini waliofanya vizuri, simuona mechi yao haijajaa. Sasa tunachoonyesha kwamba mashabiki wa Simba ndio wajazaji uwanja. Tunataka tuwazilishie kwamba tunarudi, kwamba tulimisi, sawa, tunarudi sasa hivi kivingine na tunaanza na Wydad. Yaani Wydad anakuja kufungwa na mashabiki, afungwe na wachezaji.
Lakini Mudi Nguli, ili uwanja ujae, manake kwao mshinde kwa.
Licha ya kushinda, unajua mashabiki wa Simba ilikuwa sio kushinda tu, pia ilikuwa tunahitaji mpira ambao unaonekana.
Ila mwingi.
Sijui umeelewa? Na naamini kabisa mechi ya tuliocheza na Galaxy wale, kila mmoja ameiona Simba jinsi ilivyocheza. Kwa hiyo kila mmoja anahamu kuja kuiona Simba inavyocheza Benjamin Mkapa. Kwa sababu genini kacheza vile. Sawa, tunataka tuje kuiona Simba Benjamin Mkapa anachezaje. Sijui umeelewa? Naamini kabisa mechi ya Wydad kila mshabiki atakuwa na hamu ya kwenda kuiona mwenyewe uwanjani. Hata yani mashabiki wa Simba sio kuangalia kwenye TV. Hiyo ndio taswira ya mashabiki wa Simba. Sijui umeelewa? Yaani kwenye screen hizi sio mambo yetu. Mambo yetu kuona kitu live. Yaani kinatengenezwa na kiona. Sio na kuona kwenye TV ya kitu ambacho umerekodiwa.
Unaona maji yanamwagika, yanamwagika kweli.
Yaani unaone, unajua kwenye TV zinatudanganya kidogo. Unaoneshwa kitu ambacho tayari kimerekodiwa ndio unaoneshwa.
Wana edit nini?
Kwa hiyo inawezekana mimi nishawahi kuona, yani goli mimi nishaliona mwanzo, yeye anakuja kuliona baadaye. Kwa hiyo unaweza kukuta yani hivyo vitu mara umeme umekatika, mimi nitakupigia bwana tayari kutushamuumiza mtu. Sijui umeelewa? Kwa hiyo naamini kabisa kwamba mechi ya marudiano na Wydad na mechi zote zinazokuja kucheza kwa Mkapa, mechi zote zitajaza uwanja.
Mechi zote zitajaza uwanja.
Yes.
Mudi.